Ya Muungano, kwa sababu mliopo hapa wengine mmeukuta muungano mkaanza kuusoma shuleni, na hata wizara za muungano mnazielewa sana, ingawa hatujataja moja moja. Ya ulinzi na usalama ilitajwa, lakini pia ya elimu, mambo ya fedha, mambo ya usafiri wa anga, yote yakijumuishwa ni sehemu ya mambo ya muungano. Mimi niende kwenye sehemu ya watu wenye mawazo wa kufikiri muungano huu ni jambo ambalo ni la upuuzi. Muungano huu umeleta amani, umeleta maendeleo yote tunayoyasema. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake hayati Abeid Amani Karume ndio waasisi wa muungano huo kwa mustakabali wa maisha ya nchi yetu. Waliona mbali sana. Siwezi kurudia wasiwasi ulivyokuwa wa sultani kurudi kupindua na yeye alivyopinduliwa na mapinduzi matukufu. Siwe ule ulikuwa ndio mtazamo zaidi ya kwamba jirani yako akiwa ana jambo la kukuletelezea hatari, basi hatari iliyokuwa kwake pia ni hatari kwako. Kwa hivyo Zanzibar ni kituo mojawapo kilichokuwa karibu mno na Dar es Salaam. Na Dar es Salaam mnajua tuliwekeza na bado tumewekeza mambo mengi sana ya taifa kabla hata ya kusema twende Dodoma. Kwa hiyo ilikuwa rahisi wakikaa watu wabaya wakaja na manowari pale Zanzibar kuipiga Dar es Salaam na kuiteketeza, ingekuwa sekunde moja. Sasa Mwalimu aliona mbali, nisogea hawa niwape nguvu ya kiulinzi ili wasituletelezee hasara wakirudi hawa waliowaangusha. Lakini pamoja na hayo tumeendelea na muungano. Baada ya Mwalimu na baada ya Abeid Karume wamefuata marais wengine. Mtakumbuka kipindi Mwalimu amemaliza amempa marehemu hayati Ali Hassan Mwinyi, kulianza watu kutokea mpaka bungeni wakizungumza kwamba muungano ama uwe wa nchi moja, wa jambo moja au wa mambo matatu. Haya mlisikia, ulikuwa mzozo mkubwa sana bungeni. Ndio Mwalimu akaingia akamwambia, ndugu yangu Ali Hassan Mwinyi, hawa wabunge hawajatumwa na mwananchi yoyote kuuchambua muungano huu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hawajatumwa. Kulitokea wimbi hilo, lakini baadaye lilitulizwa na diplomasia za Mwalimu, tukabaki na muungano wetu ule ule wa Zanzibar kuwa na serikali yao ambayo inasimamia na kuimarisha yale mapinduzi matukufu. Lakini huku tumeendelea sasa kuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuna serikali mbili hapo, sio tatu wala si moja. Lakini kuna watu waliibuka kutaka kuleta zaidi ya serikali hizo. Mimi ndugu zangu, nitaka nieleze kwa ufupi kwamba Mheshimiwa Dokta Samia Suluhu Hassan na huyu mwenzake Hussein wanayo dhamana sasa ya kuulinda huu muungano, sisi tukiwapa uwezo wa kuwasapoti, kuwaunga mkono. Ndio hawa sasa wako kwenye usukani wa kukisimamia muungano wetu.
Makofi, makofi washiriki.
Nataka kusema kwamba katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mafanikio ambaye hawezi kuyaona basi tunamsamehe, lakini yameonekana na yanasemwa asubuhi na jioni.
Mpaka imefika sisi hao wazee, huyu Laurent na huyu Margaret Madu, tumefika tukafika mahala serikali ya Jamhuri ya Muungano ikaanza kuwatetea na wazee, ikaanza kuwaombea masilahi wazee, wasikilizwe, walindwe, wapewe masilahi yao. Nataka kutumia nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipotufikisha sisi wazee tutetewe, na tutoe leo matamko, na nyi waandishi wa habari myasambaze kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza sasa kuwajali wazee.
Asante, makofi kwake kwa uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia.
Lakini pia leo hao mnaoelekea kutimiza miaka 60 kwenye sera ya Baraza la Ushauri la Wazee Taifa limetambua kwamba ndio nyinyi mnakuwa wanachama wa wazee. Unapotoka kule kwenye miaka 60 serikalini kule, au ulikuwa mkulima, basi kuna Baraza la Ushauri la Wazee la Manispaa tunakupokea. Na hivi ninasema waandishi wa habari wasiwe na wasiwasi, wanaotimiza miaka 60 tumewaandalia sehemu salama ya maisha yao, watatibiwa, watapewa kipaumbele kwenye matibabu na wanaandaa sasa. Juzi nilikuwa Dodoma, wanaandaa sasa ile sera ya afya kwa wazee iwe sheria. Kwa hivi naomba kuwaambia sasa wale mnaotimiza miaka 60 nchini kote, na sio manispaa ya Shinyanga tu, kesho tunawaorodhesha kwenye sehemu ya wazee. Mmepata daraja la kuwa wazee, wamepata daraja la kuwa wazee. Lakini wazee kazi yao si wazee kuidai serikali kuwasaidia tu. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wazee tuna wajibu wa kupambana na mmomonyoko wa maadili.
Asante sana.
Maadili haya tunayopambana nayo, tunatakiwa kila kijiji na kila mtaa kukaa mara moja kwa miezi mitatu kutolea tathmini mambo gani ya mmomonyoko yametokea maeneo yenu. Maana yake kuna ndoa za jinsia moja, kama hamna mnasema hamna, mnatujibu hivyo. Je, kuna ubakaji na ulawiti? Kama hamna mnasema hamna, mnatuambia. Je, kuna mauaji ya wazee vikongwe? Kama yapo mseme yapo, na sisi tuseme, tuishauri serikali na watu wenye mamlaka washughulikie mambo hayo. Tuseme ukatili wote wa aina yote. Sasa tumepewa ruksa wazee Tanzania nzima kwa muundo wa vijiji, mitaa, kata, halmashauri zote pamoja na taifa kushughulikia mmomonyoko wa maadili. Haiji kwenye akili. Vijana wetu nyinyi mnaotuona wazee hapa hivi tulipofikishwa na muungano, tukiwa tukitunza maadili ya nchi yetu, mila na desturi, tunataka kuona tunajibiwa, watu wanavaa sio nusu uchi, watu wanajadiliwa wavae vizuri huko. Kwa hiyo tunao mambo mengi kama hayo, na niseme tu kwamba mambo haya ya muungano wetu tuzidi kuyaenzi, kwa sababu na mpaka wanaotimiza miaka 60 wanatazamwa na tunawapokea. Acha walemavu wanavyoshughulikiwa na watu mbalimbali. Muungano huu una dira nzuri, muungano huu unathamini wa watu wa kila aina. Nimalize kwa kusema kwamba wale wanaotimiza miaka 60 mkaripoti sasa, kama si kesho, kesho kutwa, kwa viongozi wa serikali za mitaa muweze kuandikishwa, muweze kufahamika, muweze kusaidiwa na serikali Yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Asante sana.